Assalamu alaikum watazamaji wa KTV TZ Online. Karibu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, ambapo leo KTV TZ Online imepata nafasi ya kukutana na Bi Mariam Hamdun ambaye amebahatika kutoka katika uimbaji wa taarab na kuhamia katika uimbaji wa qasida. Leo yuko hapa, atatuelezea ni kwa nini basi amefanya maamuzi haya, lakini faida za kufanya maamuzi haya na mambo kadha wa kadha yanayomhusu yeye mwenyewe. Karibu sana.
Chozi langu la thamani na mkabidhi Rasuli, chozi langu la thamani na mkabidhi Rasuli. Yana nini macho yangu hayataki kunyamaza, mahaba ya mtume yaniliza, mahaba ya mtume yaniliza, mahaba ya mtume yaniliza.
Bi Mariam, karibu KTV TZ Online, lakini kwanza waambie watazamaji wetu jina lako na historia yako katika uimbaji.
Assalamu alaikum, mimi naitwa Mariam Said Hamdun. Historia yangu, nilianza tangu mdogo, napenda music, napenda kuimba. Babu Abbas mzee alijuana na mama yangu Kariakoo, alikuwa ni kama marafiki hivi, anzi yani wanajuana vile alikuwa anaimba nini, na akamwambia mwanangu pia anapenda, akanifundisha. Nimeendaenda, makina mama wengine hawataki niimbe, akaambia kwa nini usiimbe kasida Qur'ani, sauti yako kutumia kwenye mambo ya kasida sio muziki. Kwa wengine watoto wenzangu wanapenda, wazazi hawapendi. Basi nimeendaenda nikaacha muziki, sasa hivi nipo kwenye kasida. Niliwaambia kwamba chuoni nilikuwa DCMA kwamba sasa hivi naacha muziki niingie kwenye kasida. Basi akaniambia haya. Amna kuingia kwenye kuacha muziki kuingia kwenye kasida. Kuna dada yangu Da Salma na Mheshimiwa Jaji Latifa ndio wameniunganisha na bosi wangu sasa hivi ni kama babangu mzazi na mko wangu. Ndio sasa hivi yeye nashukuru ndo ananisaidia katika mambo ya kasida. Kazi zangu nafanyia sana nje. Rekodi yangu nafanya Dubai na Masri. Video zangu zote nafanya Dubai. Sasa hivi nitaenda Masri kumalizia kazi zangu kama tatu hivi. Ndio hivyo.
Sasa unaonaje? Lakini kabla sijazungumzia hili niulize kwanza, ulikuwa uko chini ya usimamizi wakati huo unaimba hizo taarab. Je, wasimamizi wako waliokuwa wanakusimamia wamelichukuliaje swala hili katika wewe kuhama?
Wananihitaji pia kwenye taarabu, lakini inakuwa ngumu kurudi tena. Inakuwa ngumu kurudi tena, lakini wananihitaji sana, lakini inakuwa ngumu tena kurudi.
Kwa hiyo hamna kama walikukasirikia au labda kuna kijiugomvi kidogo kutokana na huko kuondoka?
Hapana, hawajakasirika.
Kwa hiyo wako radhi kabisa.
Ya, mwalimu wangu ni Ticha Matona, Birukia, hawajakasirika wala nini. Tunaongea vizuri.
Je, unaonaje sasa mazingira ama soko ama uimbaji wa huu wa kasida?
Kasida sipo sana kwenye soko, sijui nipo kibiashara. Hapana, sipo kibiashara. Napenda tu kuimba, kumtaja mtume wangu, yani napenda, lakini sipo sana kibiashara. Yani naweza hata kwenye labda nikiitwa kwenye shughuli mimi nafanya tu kama kasida.
Kwa hiyo mimi nikikuona nikisema sasa nina harusi yangu na shida Mariam natamani awepo kwenye harusi yangu aniimbie, nini natoa pesa au unakuja tu just?
Hiyo tunaongea kidogo tu mimi na yeye tunaelewana.
Kwenye hili swala la kasida umesema huko sana kibiashara, huko sana kisoko na unasoma, lakini umeniambia unaenda kufanya video zako Dubai, unaenda kufanya video zako Masri, manake hiyo ni inahitaji pesa, sio kwamba unaondoka hapa sponsor ama mdhamini wa hiki.
Ya mtu alonidhamini sema ni kama babangu mzazi, kama ni anko wangu, yeye anapenda hichi kitu kasida sana, yani anapenda sana. Kwa hiyo yeye ndo anagharamia kila kitu, hajali chochote yani. Kwa yeye mwenyewe pia anapenda kile kitu. Na mimi uwezo wangu ulivyo mwenyewe ameupenda pia. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anapenda kufanya hivyo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, Bi Mariam Hamdun niliwahi kumsikia, nilipata nafasi ya kumsikia basi akighani moja ya mashairi ambayo alikuwa akiimba muda huo. Ni mtu ambaye ana sauti nzuri sana, ana sauti ya kuvutia, ni hodari mashallah, na ukisikia sauti yake lazima utakubaliana na mimi. Nataka nimpe nafasi Bi Mariam Hamdun akughanie na wewe ili upate umsikie moja au mbili ya kasida zake upate burudani. Karibu.
Naanza na utu. Utu, utu, utu ni utu, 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 utu ni utu. Utu si kutukanana mbele za watu mbali mbali kabisa, kwa Muungwana anataka tahadhari. Utu kusameheana ni amri ya kani, kama mmekoseana muzungumze kwa siri, mkishakubaliana alokosa akubali, uo si ungwana. Vipi mwakashifiana, vipi mwakashifiana, wacheni kiburi.
Mashallah, mashallah. Sasa kuna watu hapa wakimaliza tu kukuona unavyoghani watataka kujiuliza, sasa kama mimi nataka kumsikiliza kwa utulivu Bi Mariam, nazipata wapi hizi kasida?
Kasida kwa sasa hivi ataingia YouTube, ataandika Mariam Hamdun, atanipata.
Kwa hiyo zinapatikana tu YouTube.
YouTube ya zote zipo.
Lakini katika utaratibu huo mtakavyokuja kumaliza kutengeneza album zitakuwa zinapatikanaje?
Tukimaliza album zitapatikana madukani, zitakuwa madukani. Au nikifanya uzinduzi, nikimaliza nafanya uzinduzi pale pia zitakuwa zinauzwa CD.
Kwa hiyo kutakuwa na uzinduzi pia.
Yeah. Kutakuwa na uzinduzi. Niko na walimu wangu wawili.
Asante sana mtazamaji wa KTV TZ Online. Kwa leo hatuna la ziada. Tulikuwa na Bi Mariam akituelezea habari mbalimbali kuhusiana na kuhama kwake kutoka kwenye kuimba taarab hadi kufikia kwenye kuimba kasda ama kughani kasda. Lakini kama ulivyomsikia ni mghani mzuri, na ukimsikiliza mwenyewe unapata burudani na ladha ile ya kasda ambayo inatakiwa. Mimi ni Khairat Haji, lakini sikuwa peke yangu katika timu hii ya kutayarisha kipindi hiki, nilikuwa na wapiga picha wangu mbalimbali. Naomba niwashukuru kwa dhati, na hii ni KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.